Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ni kama marudio ya kisa cha Kibwetere wa Uganda, lakini safari hii ni huko Kenya, katika kaunti ya Kilifi, Malindi, kilomita takriban 15 kutoka katika kijiji cha Shakahola. Eneo hilo kunapatikana heka zipatazo 800 zinazomilikiwa na kiongozi wa kanisa la Good International Church Paul Mackenzie. Mackenzie inadaiwa alitumia eneo hilo kuwalazimisha waumini wake kuanzia watoto wadogo hadi watu wazima kufunga kula chakula hadi kufa kama njia mojawapo ya kwenda kuonana na Yesu. Hapo kabla, wakazi wa eneo hilo walishuku shughuli zilizokuwa zikiendelea hapo. Baadaye mamlaka zilipata taarifa zisizo za kawaida na kufika katika eneo hilo na kuanza kufanya uchunguzi. Ndipo shughuli ikaanza kukagua shamba hilo lililotumika kuwekwa kambi kwa watu hao. Baada ya maofisa wa usalama kuanza shughuli ya upelelezi, ndipo walipoona mambo ya kuogofya yasiyohimilika kwa namna ya kawaida. Katika eneo hilo waliona miinuko mithili ya matuta ama mfano wa makaburi kwenye sehemu kadhaa za shamba hilo. Walipofukua walikuta miili ya watu waliokufa ikiwa imezikwa. Ndani ya shamba hilo pia walikuta watu kadhaa wakiwa angali hai, lakini ni dhoofu wa kiafya, wakiwa kwenye mfungo ambao walidai ilikuwa ni njia ya kufika mbinguni.
Murume.
Yaani Mackenzie vijana anaua hivi.
He, he.
Yaani anakalisha watu mahali pamoja, hakuna mtu atakunywa maji, hakuna mtu atakula.
Hebu kuja ujionee mambo bwana. We. Leta pikipiki. Kuja na pikipiki, Mgambi.
Kuja ujionee.
Baada ya taarifa ya Mackenzie na waumini wake kusambaa na maafisa wa usalama kuchukua hatua ya kumweka Mackenzie kizuizini na kufunguliwa mashtaka, ndugu nao wa karibu wa waumini hao walijitokeza na kutoa yao ya moyoni.
David Mondio, nimetoka Kajiado County. Mimi ni mmoja wa waathiriwa wale wamepoteza wenzao, wapendwa wao. Na msichana wa dadangu ambaye ametoweka, tuna mwaka mzima tujamuona, lakini mwisho aliwasiliana na mamake wiki 3 iliyopita.
Waumini wa Mackenzie wanasifika kuwa na msimamo thabiti usioyumba, haijalishi rika ama elimu ya waumini husika. Hapa ni watoto waliopaswa kuwepo shule, lakini kutokana na kile wanachokiamini hali imekuwa ni tofauti.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo niwaulize, nyinyi mnaenda kanisa gani?
Na uwezo wa kuniponya.
Kanisa inaitwaje?
Niko hapo nyuma hapo. GNI.
Che?
GNI, Good News International Ministry.
Kwa hivyo mnaamini kuwa muendi hospitali mkiwa mgonjwa, amuende shule.
Hatuendi shule, hatuendi hospitali, hatuna marembo.
Aha.
Hiyo yote hatufanyi kwa sababu hiyo ni mali ya dunia.
Ah. Pastor wenu yuko wapi?
Sasa yuko hapo hapo.
Ah. Kanisa inaitwa, yeye amewaambia msiende kanisa.
Good CIA ametuambia ni Biblia linasema sasa wewe vile elimu soma hiki kitabu.
Msiende. Ah. Na wazazi wa
Ngoja.
Kila kukicha kumekuwa kuna hadithi za madhira kuhusu huduma ya kiroho inayoendeshwa na Mackenzie. Aliyekuwa mfanyakazi wa shirika la ndege la Qatar Airways ni miongoni mwa wahanga wa tukio hilo. Betty, mhudumu wa ndege, aliacha kazi yake aliyoifanya kwa takriban miaka 11, akauza ardhi yake kwa kitita cha shilingi milioni 7 za Kenya na akatoa pesa yote kwa kiongozi wake wa kiroho Paul Mackenzie. Pia aliamua kufunga mpaka umauti baada ya kuahidiwa kuwa hatakutana na Yesu. Bado makumi ya miili inazidi kufukuliwa katika shamba hilo, na wakosoaji wa imani hizi kali za kidini wanasubiri tamati ya uchunguzi pamoja na tamati ya kesi ya Paul Mackenzie na kuona ni nini hasa mahakama itachokiamua dhidi yake. Yone Ronatus, Fuata Nyayo TV.